Hoteli hajengi tu kwa sababu anafanya biashara. Wanamwambia serikali, anamwambia hapa jenga hivi na hivi na hivi na hivi. Nchi ile ni nchi ambayo ni kame, lakini maji hayakatiki hata siku hiyo. Tanzania tuna maji kila kona, lakini maji yenyewe tabu. Kwa nini? Kwa sababu hatupo kwenye unabii, tunakisia mambo, tunaenda tunavyoona sawa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakiwa bungeni wanapiga kelele sana kwamba taifa lazima liwe na vision na maono. Waisraeli wanajua mwaka ujao lazima tufanye vita tu, ni vita pum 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 pum. Tingishe jirani, mbona unamsikia nabii? Alafu kwamba mwaka fulani ni amani tu, lakini mwaka fulani lazima tupige piga piga kama saizi wanavyopiga. Saizi wanapiga kanda ule wote, ukanda ule wote, hali ya hewa imeharibika, hali ya hewa na mataifa yote duniani yatakuwa naongelea mbali tu, lakini wamekosea, yaani wamekosea. Israeli wamekosea, Israeli wanakosea. Ingia, ingia uende useme mimi naanza kupambana na wewe, kama yaani kabla hata hujaanza kuwaza utasikia tu halo, pigie Bwana Yesu makofi. No, Mungu huyu ndiye ambaye Mungu wa vita, Bwana wa vita, jemedari wa vita. Huwezi kufanikiwa pasipo kujua unabii wako. Unataka utembee kwenye maeneo gani na vita gani utakutana nazo. Usipojua utakuwa unalia. Vita ikija unalia, baadaye kusema asante kwa sababu kuna jambo jipya linaenda kuzaliwa. Hizi saa hizi huu mwaka huu unaposikia na hawawezi kuacha, kuna jambo lao wanafanya pale nyumbani. Wale wengine si wanakuwa na wana huku nyumbani kuna kitu wanafanya kikubwa. Kwa hiyo wanaleta purukushani kwanza pembeni, huku nyumbani wanafanya mambo mengine, huku nyumbani wanajenga hekalu, huku nyumbani. Kwa hiyo hao wote akili zao zinawaza watatupiga na sisi, watatupiga, kuona hama, wanaenda kule, wanaenda kule. Akili za kufanya kazi zimeisha. Wao ndo wanafanya nini? Wanafanya kazi, ndo wanagundua mambo mpaka ile vita wasema sasa tumemaliza, huku wamejenga, wamebuni na baadhi ya silaha ambazo ninyi mlikuwa ndo mnahangaika, wamebuni mpya. Wale wamebuni silaha za miaka 50 ijayo. So miaka hii 2000 na wao hawaishi kwenye hii 2000, wapo kwenye 5000 na hisi. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Yaani sisi tulikuwa kwenye 2000. Hawaishi kwenye hii miaka ambayo sisi tunaishi. Wao wanaishi miaka mingine ambao ni unabii wao na wanasherehekea kila wakati. Saizi wapo kwenye mwaka wa 70 katika ulimwengu wa roho. Hello.
Amen.
Wapo wapi? Miaka 70 ambayo Yeremia alitabiri. Aseme itakapoanza miaka 70 nitarejesha wanangu, nitawarudisha kwenye nchi hii. Itakapoanza kutimia miaka 70 nitafanya vita na mataifa. Nitafanya vita na nini? Na mataifa. Nitarejesha wanangu kwenye ardhi yake. Ndilo agano langu na Ibrahim, kama nilivyofanya wakati wa Waisraeli wakiwa Misri miaka 400. Miaka 400 wanakaa kwenye mateso. Lakini nitakapofika mwaka ule karibia na mwaka 400, sio kufika ule mwaka 400, kukaribia. Tingishe jirani. Tingishe, mwambie Inapokaribia kwenye mafanikio yako ndio vita inakuwa kubwa. Yaani unapokaribia kutimiza unabii, uwe unajua au hujui, vita. Waliokuwepo kwenye Ijumaa niliwaambia, unapoingia kutaka kuoa, halo, unapotaka ufanyeje? Kuoa au kuolewa, huwa kuna vita ya ajabu sana, kwa sababu kuna jambo jipya linaenda kufanyeje? Kutokea. Kuna jambo linaenda kufanyeje? Kutokea. Sasa hawa wanatembea kwamba wao ni taifa kubwa, na sisi tunaomwamini Yesu, tukiamini sisi ni taifa kubwa, mambo yetu yatakuwa makubwa. Na mimi ndo naamini hivyo. Mimi ni mkubwa kwa sababu ninaamini Mungu wa Ibrahim ndio Mungu wangu. Sijui wewe ndugu yangu. Tingishe jirani, amesemeje? Amesemeje? Hajui. Kuanzia leo wewe ni mtu mkubwa. A prophetic word has power. Taifa lile lina watu milioni 9. Milioni ngapi? Wewe fikiria milioni 9 ni watu wengi sana. Lakini Irani wako kama milioni 60 na kuendelea. Hawawezi wakanyosha kidole ovyo ovyo. Hello.
Amen.
Uturuki iko pale. Itakuwa inaongea mbali tu. Lakini mnakosea. Mnakosea. Yemen iko. Iraq ipo. Hello. Na utajia mataifa ambayo yamezunguka Israel. Jordan ipo. Hizi nchi zote zina majeshi. Zina nini? Zina nini? Na majeshi. Hezbollah wapo. Na ni mataifa mengi sana ambayo yako pale. Lakini hawa jamaa wanaamini wao ndio mabosi. Hello? Wao ndio? Yaani hata hawawazi kama jamani sisi tuko milioni 9 tu. Sisi tuko milioni 9, hawawazi hilo. Wao wanatembea na unabii kwamba wao ni wakubwa duniani kote. Hata Marekani hawezi kuwaingilia. Kama Marekani hali yake iharibike, aingilie Israeli pale. Yaani kama hayuko na Israeli, Marekani inapigwa na Urusi. Urusi hawezi kumpiga Marekani kwa sababu Marekani na Israeli wako pamoja. Kwa hiyo Urusi itakuwa inapiga kelele tu. Inapiga kelele kwa mbali tu. Inapiga nini? Kwa mbali. Israeli, unaposikia taifa kubwa, usiangalie milioni 9. Hatuko milioni 9. Ya, natoa siri. Sisi Waisraeli hatuko milioni ngapi? 9. Pale ni danganya toto. Kwenye nchi ile wako milioni 9. Ambao tuko mbali na pale tuko wengi. Mtingishe jirani. Mtingishe, mwambie umemuelewa nabii au bado hujaelewa? Walionielewa? Walionielewa? Nikupe swali. Kama wakasema wanaoingia, wanaosimama upande wa Israeli walioko hapa na wanaosema hawatasimama upande wa Israeli. Tuanze na ambao wanasema hawatasimama upande wa Israeli kama vita ikatokea. Nyosha mkono juu. Wanaosema mimi nitasimama nao. Nyosha. Unaona tulivyo wengi? Tupo wengi, tupo. Tupo. Ila sisi huwa hatuongei. Tunashindilia maombi huko huko. Yaani bomu moja. Halo. Tingisha jirani. Mwambie bomu hili. Bomu moja linakuwa limebeba all that they believe God of Israel. Yaani wote wanaoamini Mungu wa Israel. Bomu lile likipigwa bomu, wote tuko pale. Uwe haupo, uwe unajua au haujui. Vitendo vya kusema Mungu wa Ibrahim tayari upo kwenye ile bomu ambalo mwanajeshi wa Israeli amebeba. Siko peke yangu, niko na Mungu wa majeshi makuu.
Sasa utalingana naye, utalingana naye. Angalia juzi, nikushangaze, sina kufundisha unabii wa mataifa kwamba unabii upo aina hizi mbili. Hivi unavyosikia Israeli anapiga anapiga, huo ni unabii, unabii wa kuelekea nyakati ya maisha. Na hii haitaisha leo, itaendelea. Wakati Israeli wanafanya jambo pale nyumbani, kuna jambo wanataka wafanye, utasikia tu boom, msikiti ule ulioko pale, msikiti ulioko pale uliojengwa eneo ambalo Israeli wanataka wajenge nini? Hekalu. Israeli wanakuwa kama wamekasirika, wanakuwa kama wamefanyaje? Kumbe wapo kwenye malengo, kwenye nini? Malengo ya ujenzi wa hekalu la mahali patakatifu kwa ajili ya kumkaribisha nani? Kristo. Hapa pana msikiti miaka mingi, hawana haraka wale, na wanawalinda. Ninyi tunawalinda, muendelee kuabudu hapo hapo. Halo, inawezekanaje? Adui yupo kwenye nyumba yako alafu unamlinda, unamwangalia anavyoabudu mle nyumbani kwako, unazunguka pembeni hivi. Halo, Inawezekana hivi na wewe akili imo, unalindwa na mtu anayekwambia hapa hapa kwangu, ila sitaki ni kuingilia saizi, wewe ala hapa hapa kwangu, alafu yeye analala nje.
Amen.
Utalala usingizi? Nakuuliza swali, utalala usingizi? Israeli walivyo pale ambapo unatakiwa wajenge hekalu kubwa ambalo sisi wote tunatakiwa tuende kukusanyika pale kuabudu. Lina miaka mingi tangu Yesu alivyotabiri likaja kupigwa, halijajengwa tena. Na wao kiunabii hawataki kujenga nje na mahali ambapo Ibrahim alitoa nini? Sadaka ya Isaka. Panaitwa Mount Moriah. Na pale ndo panatakiwa pajengwe hekalu ambalo alijenga Daudi kupitia mwanaye Suleiman. Alafu likaja kubomolewa na Waroma na Wababeli. Zerubabeli na Nehemia na nani wakaja wakarudishwa na Mungu kutoka uhamishoni, kutoka utumwani kwa nguvu za Mungu. Wakaja wakajenga hekalu lile, wakarudisha kwa uzuri wote, na walijenga huku wakiwa na linda na majeshi yao. Lilipojengwa lile la pili, ndipo baadaye Kristo akazaliwa. Kristo alipozaliwa kiunabii, halo, kinini? Kiunabii, akakaa. Wale Waebrania wakamkataa Masihi kwa sababu ya unabii. Kwa sababu ya nini? Kwamba watamkataa. Watakapomkataa ndipo Masihi atatoa unabii. Mathayo 24. Na kufundisha unabii upo Mathayo 24. Yesu anasema mtakapoona roho ya uharibifu itakapokaa katikati ya mahali patakatifu, ndipo ujue wakati ule wa mwisho umekaribia. Umefanyaje? Umekaribia. Anasema Yesu anatoa unabii. Kwa hiyo baada ya pale lile hekalu lilikuja likabomolewa na nani? Na Warumi. Toka pale lilipobomolewa halijajengwa tena. La tatu. Kwa saizi tunasubiri la tatu lijengwe. Na huu unaitwa Utatu Mtakatifu ambao Yesu alipotea siku tatu. Maana potea siku tatu, maana yake hekalu hili litapotea, lakini siku ya tatu au mara ya tatu ndipo hekalu litajengwa. Likijengwa mara tatu, tayari vita ya tatu lazima itokee. Vita ya tatu lazima itokee. Ikitokea ndipo Mungu anakuja na toa suluhisho, maana vitaingiliana vita vya kidini humo ndani, watu watakufa. Halo, nakuombea usiwepo kwenye hiyo vita, maana itakuwa ni hatari. Itakuwa nini? Itakuwa ni nini? Ni hatari, itakuwa ni hatari.
Sasa sikia, tupo wakati wa mwisho kabisa. Waisraeli wanarudi nyumbani, zinapopigwa bumu, wanarudisha watu wao, wanarudisha watu wao, makomando waliobobea walipelekwa huko ndani kusomea mambo makubwa, wanarejeshwa. Wanaanza kugundua vitu mle ndani, wanaweka weka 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 tayari. Unabii mkubwa kama huu unatisha, ni unabii wa mataifa yote, wote tutaingia hapo, hakuna namna, hakuna nini, hakuna namna. Vita ya tatu lazima itokee kinabii, na hii itakuwa ni vita kubwa litakapobomolewa lile hekalu na lile hekalu likajengwa ndani ya siku tatu. Siku ngapi? Siku ngapi? Tatu, litajengwa, litaisha. Kutakuwa na ulinzi mkubwa. Ndio maana taifa la Israeli linalindwa anga na chini, lina ukuta juu na pembeni na chini, kama mtu ambaye anaishi kwenye nyumba yenye nini, yenye ukuta juu juu kwenye anga. Hakuna kitu kinaweza kudondokea Israeli ambacho kina mabaya, kinanaswa huko huko. Tanzania je? Halo. Tanzania je? Tanzania Kwa nini hamna kitu?
Hamna kitu.
Si tupo?
Sio,
Kwani sisi hatuna Mungu?
Sio taifa teule.
Tumpige Bwana Yesu makofi. Haya nayokuambia ni mambo makubwa, ni mambo makubwa. Sasa hapo naelezea namna ulimwengu unavyoenda kinabii na namna utakavyoisha kinabii. Watakaokamilisha unabii ni Israeli, hakuna taifa lingine, wala sio.